Suala la iwapo kinara wa NASA Raila Odinga ataapishwa katika siku 13 zijazo kama rais wa wananchi na kutimiza ahadi ya kuwafikisha mamilioni ya wafuasi wake Canaan linaendelea kuibua hisia tofauti. Hii leo muungano huo ukibuni na kutangaza hatua ya kutiwa saini barua ya kiapo inayolenga kuonyesha kujitolea kwa wabunge na maseneta wa mrengo wa NASA kwenye suala zima la kuapishwa kwa Odinga.
We have a binding document now that's being circulated to all our members of parliament and all the leadership within NASA. And we expect the signatures to end by before the end of this week, so that everybody has affirmed that he's binded to what the coalition is intending to do.
Wabunge hao waliokuwa wakizungumza katika majengo ya bunge asubuhi ya leo wakionekana kufufua matumaini na azma ya Odinga kuapishwa, hasa baada ya tetesi kuibuka kwamba vinara wote isipokuwa Odinga walikuwa wamebadili nia na kuunga mkono haja ya mazungumzo.
Enough is enough. Enough with accept and move on. Enough with Jubilee electoral theft. Enough with diplomats and their dialogue. Kenyans want nothing short of electoral justice.
Hatua hiyo ilijiri wakati ambapo moja kati ya vyama vinavyounda mrengo wa NASA, kile cha Wiper, kimekuwa na kikao na wanachama wake. Wiper ikionya kwamba endapo Rais Uhuru Kenyatta atakosa kuzingatia haja ya mazungumzo kabla ya Januari 30, basi mipangilio yote iko tayari kumwapisha Odinga kama rais na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kama naibu wake.
The election was won by NASA and they want that verdict to be respected.
Na zikiwa zimesalia chini ya siku 13 kabla ya tarehe hiyo ambapo sherehe za kuapishwa kwa Odinga zimeratibiwa, macho yote sasa yanaangazia iwapo swala hilo litatimia au mazungumzo yanayolenga kuleta upatanishi kati ya pande mbili pinzani yatapenya na kupata ushindi. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.